Hello guys, story story guys. So guys, I want to tell you a story. I'm not a good storyteller, by the way, but I want to tell you a story how when I was in college, one of the nurse made me to resit, to do a supplementary exam in practical. And this one of the nurse, so just listen to the story. And if you have not subscribed, guys, please consider clicking the subscription button, like the video, share, comment. Don't forget to turn your notification bell so that every time I post a video, you will be the first person to be notified. So guys, as you know that I told you I'm not a good storyteller, so just listen. Nurses or any medical student, after finishing the theory part, Nurses usually go to the ward to practice what they have learned in class. So of course, sometimes we might, or you might be placed maybe in a certain ward, and then at the end of that placement you have to do an exam. Sometimes it's not a must. Most of the exam usually comes after 4 weeks, 6 weeks, 8 weeks, according to maybe the practicals, or according to vitu mingi tu. So this particular day, or this particular what, I was placed in a pediatric ward. This nurse, nikimpata saa hii atanijua mi ni nani. So huyu nurse alikuwa ako na attitude. Si nurse mzee, angekuwa mzee tungemwelewa. Alikuwa anapenda kukuwa na attitude kwa students, sijui you don't know what. Sometimes see, obviously kama umeenda kwa ward for the first time, a lot of things haukwangi unajua. And sometimes those nurses, they don't give orientation or they don't do orientation. So unapata hard time kulearn or ku grab the concept or maybe kujua vitu mingi kwa hiyo ward. So hii tulikuwa tunafanya one of the practicals. So alafu before ufanye practicals, of course, kama hiyo assessment ilikuwa 4 weeks ama 6 weeks ama 8 weeks, so a day before you do that practical, unafanya nini? The lecturer will come, awaambie what he or she expect from you the next day or the day of practicals. So this time, like that lecturer alikuja, and I think most of the time you will get that the in charge is the one who usually do the assessment. Yeah, the in charge is the one who usually do assessment, and unless ameappoint mtu kufanya assessment or one of the nurse or one of the qualified nurse ame request anataka kuwafanyia assessment, but in most cases utapata kama the in charge ndio anafanya assessment. So this particular time when we were doing that practical, the in charge was on leave. Yes, the in charge alikuwa ameenda leave. Assistant wake is supposed to do exam kama the in charge hayuko. So this particular time or this particular day yenye tulikuwa tunafanya exam, huyu assistant wake alikuwa anaenda offs. Alikuwa anaenda offs. So of course they have to get a qualified nurse who is also working in that particular ward to do for you assessment, or any nurse can request kama anataka, ama lecturer anaweza request a particular nurse kama anaweza taka awafanyie assessment. So huyu mi nilifanya assessment the second day. The first day wenye walibahatika walifanyiwa na the assistant what? Assistant Assistant in charge. So huyu assistant in charge hakukuwa mbaya, alikuwa mzuri, si mnajua tu. Sasa the next day huyu si assistant alikuwa anaenda office zake, so ikabidi wachague, ama I don't know kama ni lecturer alichagua huyo nurse ama ni assistant huyo ndiye alimchagua huyo nurse atufanyie assessment the remaining people. Sasa tulikuwa watu wanafanya assessment and even a day before huyo lecturer pia alikuanga na attitude. Kama anajua story yako, kama we ni mtu wa kukunywa pombe, kama we ni mtu uko na scandals za maboyfriend, kama anajua any story yako, kama umewahi shika mimba, so akikuja kufanya assessment anakuja na attitude already, ako na attitude na hakukuanga na mtu ana stori zake. Wewe unaweza dhani tu umekaa hapo, lakini stori zako za nyumbani, of course kama mko si unaweza ambianga marafiki zako stori zako maybe za nyumbani, hata si zile serious. Mwingine hapo kiherehere ashampelekea, so anajua stori zako, anajua sijui maybe unalipiwa school na so and so. So akikuona anasema this girl analipiwa school na maybe brother yake ama sister yake ama the sponsor and afanyi kazi kwa work hard, yani tu attitude. Kama unavaanga nguo fupi hauna chako. So this particular day amekuja venye anafaa kuje awaambie the expectation, vitu ana expect mfanye the next day venye atakuwa anawafanyia assessment. Sasa huyu lecturer amekuja ametukorofisha, ametukorofisha, ametuonyesha attitude, ametuambia sijui nini, ametuthreaten, amesema it is not a guarantee you will pass that exam, you can fail and again you can resit and fail. Sema kutense, umetense, hauna content. Si hata hauna content. You don't like we. It was that terrible. Sa unajua tu hiyo siku uende uombe nguo, kama nguo yako ilikuwa fupi, uende uombe nguo yenye utavaa siku ya hii assessment, ukuwe in school uniform. In school uniform haimaanishi sijui umevaa tai, kama wavulana wakuwe umevaa tai, wasichana sijui you are in white socks and si mnajua college yetu KMTC. We alisha ametuthreaten hivyo that night hata hatukulala. Ucram mgonjwa, ucram dawa zake, ucram kila kitu yenye unaweza cram. Kama we ni medical student na umewahi fanyiwa assessment, you know how terrible that place inakuanga. So the whole night hatujalala. Unachukua history, eh? Unachukua history. Kwanza alikuja akasema kama ni lecturer mzuri atakuja day before awambie wewe utafanya nini? Utafanya because utafanya na patient so and so, so you will go and read specific patient, you go and know everything about that specific patient na wape procedure. So the procedure you will go and do what? Revise on it. Ye amekuja ashawambia kesho ndio anawachagulia patient na that same same kesho ndio mnaandika history, that same same kesho ndio anawachagulia procedure. Sema kuturamba. So amekuja sema to threaten, hatujalala the whole day, you have to know patients wote wenye wako ward, ujue kama walikuwa patients 20, ujue utajua au kila kitu kuhusu hao patient. The whole night hatujalala. The next day tumekuja ametukorofisha. Alafu huyu nurse sasa ndiye alikuwa anatufanyia assessment. Huyu nurse, this nurse alikuwa Mkisii na huyo lecturer pia alikuwa Mkisii. Nurse Mkisii, lecturer Mkisii, wanatufanyia wanaongea Kikisii wakifanyia assessment. Aya. So si amenini ametufanyia amekuja amerequest hiyo nurse amsaidie kufanya assessment because lazima pia someone from the ward must help that lecturer to do assessment. That is a rule. Huyu lecturer, okay, kila mtu akapointiwa mtihani nini wagonjwa wake.
Umepewa procedure, hata hakuna time ya kuprepare sijui. Unajua ukichaguliwa procedure a day before, so unajua hizi government hospitals hazinanga all the equipment, so utaenda ujiprepare kutafuta hizo equipments from other wards, or you can talk to ward in charge aende akutafutie, ama uende kwa matron akutafutie hizo ma equipments, so utakuwa ready. Sasa pengine umechaguliwa wound dressing, na wound dressing ya private hospital na I think you know what I'm trying to say. Sasa for example umechaguliwa wound dressing, all the equipments are not there. Unajua hii ni assessment, you have to unafaa assemble all those equipment, unafaa ufanye the procedure the way it is written according to Nursing Council. Umechaguliwa nini? Umechaguliwa procedure at 20 minutes before your assessment. Hii 20 minutes anakuharass, una tense. So mimi tu ilifika time yangu akanichagulia one of the procedure. So hii procedure yenye alinichagulia ilikuwa ni oral care. I was not prepared for that. Si a procedure ngumu by the way, it is not a procedure ngumu. Lakini sikukuwa prepare, sina Colgate, sina brush. Wagonjwa wakujangi na wengine wakujangi. Unajua private hospital, nini, government hospital, hakuna mgonjwa anakujanga na brush kwa nini? You have to use your money, you go and buy brush, utumie hiyo pesa yako uende ununue Colgate, utumie pesa yako uende ununue nini, vitambaa za kucover hapa. Utumie hiyo pesa yako sijui ununue sijui ni kikombe juu we were improvising also. Nimetense. Ameanza kuniambia ati unaangalia angalia tu watu tu, wewe hata usha fail. Hey, ni sawa basi, nimeanza kufanya assessment, nimefanya vizuri. Sasa sijui, I don't know how huyu na nurse alisema nilimclick. Na sikumclick huyu nurse, sikumclick. Sikumclick. Aliambia huyu lecturer that nimemclick. Walinifelisha because niliclick huyu nurse, of which it was not true. Akadevelop attitude hapo, akaanza kunigombeza, you can even fail, you can sijui what, sijui attitude, sijui nini, sijui unanionyesha attitude, sijui oh, sijui. Ah! Nikasema aisuru. Na jaribu kumwambia sijakuclick, no. Unajaribu kumwambia you are sorry, hakuna, asha develop attitude. Anakuongelesha vibaya, anakuambia huwezi mletea, sijui huwezi, unamuona, sijui kama nini, sijui ah! Hizi zote ni za nini? Hizi kelele zote ni za nini? Sasa mi nikanyamaza. Mimi ukinigombeza na pia sitaki story mingi, na unafanya assessment na hujajua hii assessment pia ulishaambiwa si guarantee upite, na pia unaweza fail na tena ufail tena. Nikanyamaza. Na kuongelesha na umenyamaza. Haya, tukafanya tu assessment. Amesha kukorofisha, uko tense, umetense, vitu zote umeshasahau. Tukanyamaza, tukafanya assessment, tukamaliza. Sasa time ya kwenda you present a patient, you present a patient and then you do the procedure and then you will do oral what? Oral exam. Sasa oral exam they wanakuuliza swali kwa kuhusu hao patients wenye ulikuwa umewapresent, or ukipata lecturer mbaya anakuuliza swali, any swali yenye imekuja kwa akili yake yenye ina relate na hiyo hosi ama hiyo particular ward, ama hata swali yoyote tu, so long as it is related to health and medical. Yani that is ukiget lecturer mbaya. Ukipata mzuri atakuuliza tu swali kuhusu hao patients wenye ulikuwa umefanya nini, umechagua ama alikuwa amekuchagulia, ama swali concerning the procedure yenye ulikuwa umefanya, ama history yenye ulikuwa umeandika, ama any swali according to theory yenye mlikuwa mmefanya, yenye mmekuja kufanya hiyo practical yake. He, Nasikia wakiongea ati huyu hata alikuwa na attitude. Sasa si tunaenda kufanya orals and then, yeah, naenda kufanya orals. Ati huyu hata alikuwa na attitude. Sasa nimeenda kufanya orals, washanigombeza, washasema tujui kitu, washasema sijui nini, usha tense, usha sweat, ushasahau kila kitu. Si tumefanya orals. Yeah, tumefanya orals. Sasa time ya kwenda kupata results, nasikia wakiongea wakisema ati huyu alikuwa na attitude, huyu mfelishe tu ndio ajue kukua na adabu na ndio ajue. Kasema tu ni sawa. So si wanaenda kukupatia hata hapo kwa nini, kwa kupewa result, bado wanakuongelesha, bado wanakuongelesha tu zile vitu zenye wanakuongelesha, wanakucorrect. Hmm? Sasa hawa naye walikuwa Wakisii wawili, ni kunigombeza tu, si hata mimi peke yangu, but hata wengine pia wali experience the same situation. Wananigombeza tu, wananigombeza tu, mara uko rude, mara uko na attitude, mara hujui kitu, mara sijui nini, mara we ufanyangi nini, mara ah. Sasa si wamesikilizana wakanifelisha, nikafanya supplementary. So ukifanya kama before ufanye a supplementary, unafaa urotate hapo 2 weeks and then 2 weeks ama one week according to venye mwalimu the lecturer wenu ata decide, alafu ufanye supplementary. So tulikuwa tunaenda ward daily because uko na stress. Mwalimu ashasema si lazima hata upite na hata unaweza fail na hata ajali. Sasa tulikuwa tunakuja ward kila siku, tunajituma, tunajituma, tunakuja ward, tunaandika history, tunaandika care plan, tunaandika, tunafanya ma procedure, unafanya juu hujui hata utapewa nini, hujui hata patients wako una present, ametuambia tusijui tuendange tumpresentia patient kila siku. Sasa this particular day nilikuwa na huyo nurse kwa duty. Before hata sikuwa nimekuwa na yeye kwa duty. Sasa imefika procedures za asubuhi, amekuja na attitude. Ai, kwani si ulishanifelisha? Ni sawa, nafanya naenda kufanya. Aya, sasa si tunapeana dawa. Akaanza kusema hivyo ndio wanapeananga dawa surely. Akanigombeza, akanigombeza, nikaanza kutetemeka, nikaanza kutetemeka, kutetemeka. Sasa si unajua ukianza kutetemeka, patient umegombezwa mbele ya patient, huyu nurse nikipata na yeye anywhere, tukifanya kazi na wewe, I will pay back, I will revenge, I will revenge. Ameanza kunigombeza huyu nurse, nikaanza kutetemeka, kutetemeka, kutetemeka. Akasema hata hujui kitu, sijui nini nini. Akaachana na hizo vitu, nikaenda kulia, nikaanza kulia, nikaenda kulia, nimelia, nimelia, nimelia hapo one hour wakipeana dawa huko. Wakamaliza kupeana dawa, akaanza kusema ati namdharau, sijui naona kama ye ni mdogo, sijui ni naona kama ye ni mdogo namdharau, naona ati sijui ye ni mama ya watoto watatu, sijui yawa hizi vitu zote ni za nini bro? Mimi nilikuwa nimenyamaza tu, anagombana na nimenyamaza. Unajua sasa ukinyamaza mtu hawezi nini, ati sasa nakuongelesha na umenyamaza, that is rudeness, that is a sign of rudeness. Nikanyamaza tu, akagombana, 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 ah, mimi nimenyamaza tu. Akaenda akaambia our leader ati tusiwahi kuwe na yeye kwa duty. I said, "Thank you God, thank you God, I will not have this Satan na yeye kwa duty, sitakuwa na huyu satani kwa duty." Si akanifukuza, akasema nikikuwa kwa duty, akikuwa kwa duty asubuhi, mi nikuje jioni. Sasa ilikuwa imebidi hiyo group yetu tulikuwa tumesikilizana, tuliangalia duty zao tukaona venye zinaendeana. Sasa tukafanya nini? So duty zake mi sikukuwa nakuja, nilikuwa nakaa kwa either niko off ama niko night off ama niko morning off ama evening off. Duty zote sikukuwa na nini, na tulikuwa tunaomba ati huyu asitufanyie mtihani the second time because the second time Angenifelisha tena na sasa ingekuwa sijui. So tukaongea na in charge, the assistant in charge, because in charge alikuwa hayuko nini, alikuwa hayuko, ako leave. So tukaongea na assistant in charge, na venye tulikuwa tunajituma, assistant in charge akaona sisi ni wazuri, akakuja akatufanyanga assessment, tukapita. Huyu nurse, huyu nurse, na ujue after that venye tulikuwa tushapita, so alikuwa anashinda any na nini, student wowote wakienda hiyo ward anashinda akisema ati kuna student mwingine alini click nikamfelisha. Student wowote ati nyinyi ni class gani, sijui March 20 ward ama sijui September 20 ward, kuna student wenye walikuwa hapa, kuna mwingine na huyo alikuwa ananiongelelea tu. Sasa student wengine wanakuja sisi, kuna student mwingine, lakini manurses mkwange na tabia mzuri, mkwange na tabia mzuri. Baadaye baadaye nikakuja nikarealize huyu nurse alikuwa amefanya certificate in nursing, of which sijui alikuwa anaona wivu juu sisi tumemshinda, sijui ni wivu gani alikuwa anaona, na hakuna mtu alikuwa na treat like sisi, hata tukuwa tunajua amefanya certificate in nursing. Tulikuja kujua baadaye baadaye, hata kama tunakaribia kumaliza shule kabisa. Akasema na venye ulikuwa unakaa like umefanya PhD in nursing, eh? Kuuliza uliza watu maswali na ku develop attitude from nowhere na kufelisha watu venye ulikuwa unatufanyia. Tulikuja kujua hiyo baadaye alikuwa amefanya certificate in nursing, akakatazwa kuenda majuu, sijui nini, vitu kama hizo. I hope sitawahi kutana na wewe nurse. Najua kama utawahi watch hii video. Saa hii sisi sote ni ma nurses. Saa hii sisi sote ni ma. Na kitu ingine ya mwisho nilikuwa nasema manurses tu. Kuna wengine wanakuja hata madaktari kuna wenye si ati kuna wenye. Kuna ukikuja ward for the first time aujuangi kitu, eh? Aujuangi. So unafaa observe mara kaa 20, you try under supervision, you try do the procedure under supervision until you are comfortable, you can do it alone, and then now you can be given an opportunity to do it alone without supervision. Madaktari, ma CEO, ma clinician zote wanafanyanga hivyo. Unapata kama manurses wako na ma attitude, ataki kuonyesha sijui. Unajua shule huko theory tunafanyanga theory, then tunafanya OSCE where unafanya practice na dummy. Sasa dummy hauwezi leta, ni kama tu kulearn techniques. Sasa hospital ndio unakuja kujua ku know the real thing, ku practice the real thing, real human being. Manurses, kweni ready kusaidia those junior nurses, kuweni ready kuwafundisha, kuweni ready kuwa supervise, na msikuwe na attitude because you know it is your duty. Ukigraduate, before ugraduate unaambiwanga you are supposed to be teaching your junior. Some of you mko na tabia mbaya, mko na roho chafu, mko na kiburi, mko na attitude.